Nasema amani iwe nanyi.
Peace be with you.
Kama umepitiza siku za kujifungua,
If you're overdue,
una mimba imepitiliza zaidi ya miezi 9, miezi 10, 11, 12, simama.
you're pregnant and you're overdue, more than 9 months, 10, 11, 12, please stand.
Sogea.
Come forward.
Nimewapa nafasi, tumia muda huu haraka, njoo. Siku za kujifungua zilishapita. Usije hapa kama ndio hujatimiza siku. Zimeisha pita. Wangapi wametoka hospitalini leo? Wametoka hospitali. Haya, njooni hapa. Waje hapa kadhaa. Haya, njoo njoo. Naomba mstari mmoja, wengine simameni kwanza. Wengine simameni. Mama mpitiza siku. Haya, simameni, simameni. Haleluya. Haya, nyosheni mikono juu. Mko tayari kujifungua leo? Na nyinyi mko tayari kujifungua leo? Yeah?
Ndiyo.
Mnaamini?
Ndiyo.
Mnaamini inawezekana kwa Mungu?
Ndiyo.
Mungu atawasaidia leo. Naomba usije ukiwa na mimba miezi 8 kwa sababu unaweza ukaenda kujifungua kabla. Sio sawa. Sema amen. Uwe umepitiliza siku za kujifungua. Sawa sawa. Mungu awasaidie. Kuna watu wanaendaga vice versa, unamwambia hivi anakuja tofauti. Haya. Naomba mwapange hao vizuri. Sasa nisikilizeni vizuri sana kwa masikio yenu na muamini kwa mioyo yenu.
Listen carefully and believe with your heart in the name of Jesus.
Kwa jina mnasikia? Wengine mtajifungua uchungu utaanzia sasa hivi hapa.
Some of you, you'll start your labor pain here.
Sawa? Kama unataka kujifungua leo, nikisema uchungu utaanza sasa hivi, unasema huyo ni mimi.
If you desire to deliver today, you speak to yourself.
Sawa? Ukitoka hapa unaenda kujifungua hospitalini sasa hivi.
When you leave here, you go right to the hospital.
Wengine ukifika nyumbani ukanyaga tu mlango wa nyumbani kwako pap, na uchungu utaanzia hapo.
Some of you, as you step at your doorstep,
Na kwenda kujifungua usiku wa leo.
you give birth this evening.
Wengine kesho kabla haijafika usiku utakuwa umejifungua.
And some of you before, and some of you, I've given you 3 days.
Wengine kesho kutwa. Nimewapa siku 3. Siku ngapi?
3 days.
Mnaamini?
Do you believe?
Amen. Nyosha mkono juu.
Stretch your hands up.
Naomba wahudumu, hii mweke sehemu ya mtu akilala analala sehemu yake pale. Nyosha mkono juu. Sema asante Yesu
Asante Yesu
Say thank you, Jesus,
kwa upako
kwa upako
for anointing
unaotusaidia kuzaa.
unaotusaidia kuzaa.
to help us to give birth.
Asante Mungu wetu.
Asante Mungu wetu.
Thank you, our God.
Tunakataa kila roho za giza
I refuse every spirit of darkness
Kila roho za giza na
na mikono ya giza
and the hands
Na mikono ya
mikono ya giza
of darkness.
giza
kwa jina la Yesu Kristo
In the name of Jesus
kwa jina la Yesu
haina mamlaka kutuzuia kuzaa
Christ, let be authority that stops us from giving birth.
saa.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nyosha mkono juu.
Stretch up your hands.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako.
Father, I thank you for your children.
Naachilia kufunguliwa kwao, matumbo yao,
I release their deliverance, their womb,
vizazi vyao na watoto walio matumboni kwa jina la Yesu Kristo.
their uterus, and the children their womb. In the name of Jesus Christ, be delivered.
Funguka. Kila milango ya uzazi ifunguke kwa ajili ya kuzaa watoto. Kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina na kila mikono ya giza imeharibiwa.
Every sorcery, hands of darkness are destroyed.
Out in the name of Jesus.
Come out. Katika jina la Yesu.
Roho chafu, roho chafu, toka, achia watu hawa sasa hivi.
Evil spirits, evil spirits, come out. Lose the people right now.
Achia vizazi, achia watoto walio matumboni,
Lose the uterus. Lose the children that are in the womb.
achia kusudi lililozaliwa mtoto huyu.
Lose the that is blocks this child.
Kila roho chafu out in Jesus name.
Every evil spirit, come out. In the name of Jesus.
Jesus name. Baba, nakushukuru kwa ajili ya maji ya upako.
Katika jina la Yesu. Father, I thank you for the anointed water.
Asante kwa sababu ya wanawake hao wanajifungua leo, wengine kesho, wengine kesho kutwa.
Thank you because it's going to deliver today, tomorrow, night after.
In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Jesus name. Jesus name. Funguka. Umefunguliwa. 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 Fungua mdomo wako. Meza maji. Waache hapo, msiwaguse. Jesus. Fungua mdomo. Ambia watu fungua mdomo. Fungua mdomo wako popote ulipo. Power. Jesus. Jesus name. Jesus. Jesus name. Jesus. Power. Mighty name of Jesus. Usiwaguse hapo chini, waache hapo hapo. Power. Power. Naomba huduma unaoelewa. Na unafanya nini? Unafanya nini? Umetumwa kufanya nini? Umetumwa kufanya nini? Ha? Kumua. Umechelewa sasa. Toa mkono juu ya mtoto, toa mkono juu ya mwanamke huyu. In Jesus name. Kwa jina la Yesu Kristo naamuru uchungu uanze saa hii
In the name of Jesus, I command labor pain.
na kwenda kujifungua sasa hivi.
They're going to deliver
Wengine kesho na wengine leo.
some of them tomorrow and some of them today.
Tayari. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Pigia Yesu makofi tayari.
Clap your hands for Jesus.
Simama, simama, simama. Kila mtu simama. Popote ulipo simama. Hivi ninavyoongea tayari wengine umeanza kusikia utungu wa kwenda kujifungua. Na ukichelewa zaidi waweza kujifungua hapa hapa. Naomba mwasaidie hao. Yule ambao anasikia tofauti tayari njoo. Tayari naanza kusikia Dalili tofauti, kimbia, kimbia, msaidie, msaidie. Hivi ninavyoongea tayari wengine. Wewe unasikia tofauti? Unasikia nini?
Kiuno.
Kiuno. Haya, mlete hapa. Haya. Hivi ninavyoongea, ukichelewa kufika hapa ndio mambo yanachachamaa.
As I'm speaking, things will start instantly.
Ndio mambo yanachachamaa. Kwa hiyo wewe ambao unasikia tayari, sogea hapa taratibu. Mama, unasikia nini?
Kiuno kinauma una maeneo haya.
Wapi? Haya, hiyo ni nini? Tayari sio tayari? Akajifungua, si ndio? Haya, simama tu hapo hapo. Ha?
Mtume, dada hapa anasema kwamba anasikia huku chini kuna vuta, anasikia maumivu makali huyu dada.
Nini kimetokea? Yuko wapi? Huyo. Njoo hapa. Pigia Yesu makofi. Yaani hapa wengi wanajifungua leo hii.
Many will give birth today.
Msaidie, msaidie, njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Wewe unasikia nini? Kiuno.
Kiuno
Kinauma na wapi?
hapa na chini hapa.
Oh, na huko chini. Chini ya tumbo.
Eh.
Oh. Umeshawahi kuzaa?
Bado.
Ndio wa kwanza.
Eh.
Haya, uwe na amani. Na umeshawahi kuzaa?
Ndio.
Ah, kwa hiyo hiyo unaijua inakujaga hivyo eh?
Lakini hapa yani siku zangu zimepitiliza, ilibidi mwezi wa 9, mwezi mmoja.
Imepitiza muda gani? Si ndio maana niliwaita hapa mmepitiliza. Haleluya. Lakini siku zangu zimepitiza. Si ndio maana niliwaita? Haleluya. Kwa uchungu unapokuja maana yake tayari imefunguka. Haya, nipe maji. Mwingine anaenda kujifungua sasa hivi. Wahudumu manesi watawasaidia pale. Tayari. Jesus name. Thank you Jesus. Pokea neema ya kukusaidia. Pigia Yesu makofi mazuri.